السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، Leo hii biidhnillah alkarim katika mwezi huu wa Rabiul Awwal wa mwaka 1446 Hijiria, tarehe 7 kama sijakosea, ndio tarehe 7 usiku huu. Naam. Naam. Katika msikiti huu Masjid Muzammil nimepewa mada inayohusu indhari na tahadhari kwa Waislamu dhidi ya pote potovu la Shia Ithnai Ashariya, Shia Imamia, Shia Jaafaria, ambalo hatari yake imeonekana kuzidi siku baada ya siku katika nchi yetu hii ya Zanzibar na katika miji yetu hii ya Unguja. Miaka miwili nyuma takriban, tukiwa tunaoneshwa lile jeshi la uokovu la Kishia linalopita mitaani kwa mnasaba wa Husainiyat, na mwaka huu tumeona kwamba kumekuwa na mwamko mkubwa kwa upande wao. Idadi ya watu imeongezeka kwa kiasi kikubwa sana, hali ambayo inahatarisha. Tukiangalia mazingira haya, tunarudi kujikagua. Kwa nini pote hili wafuasi wake wanakithiri? Katika hali ya kujifariji, tunaona ya kwamba ni yale aliyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba siku zote siku zinazopita zina afadhali kuliko zinazokuja. Hali itaendelea kuwa mbaya katika mazingira haya. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, ila an talqau rabbakum, mpaka pale mtakapokwenda kukutana na Mola wenu. Kwa maana kila siku bora ya jana, bora ya jana. Na katika alama za kiyama ni kukithiri ujinga, ujinga kuwa mwingi. Sisi tuna imani isiyokuwa na mashaka kwamba wengi ambao walikuwa wakiwasindikiza Shi'atu ash-Shaytan katika maandamano yale yenye dhamira na lengo na shabaha ya kuonesha masikitiko yao, kadhalika maombolezo yao dhidi ya Hussein ibn Ali, wengi wa wale sio mashia, wengi wao sio mashia.
Kwa maana si mashia wanaotambua na kuufahamu ushia, ile itikadi ya kishia. Lau ukimchukua mmoja miongoni mwa wale, hususan akina mama, kwamba kwa nini unayafanya haya, anasema naonesha huzuni zangu juu ya kifo cha kikatili kilichopata mjukuu wa mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi kwamba ameuawa. Kwa hiyo siku kama hii ya leo ni kielelezo cha maombolezo ya Hussein ibn Ali. Ukimuuliza unasemaje juu ya Abu Bakr, atakwambia radhiyallahu anhu. Unasemaje juu ya Umar, atakwambia radhiyallahu anhu. Kwa maana wengi wao ni mithili ya wanawake waliosikia mdundiko ukipita nje ya mtaa wakaacha vyungu vyao jikoni wakakimbia mdundiko. Wengi wao sio mashia, lakini hawakupata darasa kama hizi za kujulishwa juu ya uharamu wa kushirikiana na pote hili potovu. Hawakujulishwa juu ya uharamu wa mtu kuendelea kuomboleza na kufufua huzuni juu ya msiba uliokwishapita, kwamba jambo hilo ni haramu zaidi Kiislamu. Walipokuwa wakiendelea kulia familia ya Jaafar ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, siku ya tatu ilipofika wanaendelea kulia juu ya kumlilia Jaafar radhiyallahu anhu, Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia, la tabku ala akhi ba'da al-yawm, msiendelee kumlilia ndugu yangu baada ya siku ya leo. Tosha, tosha. Siku ya tatu hawa wanaendelea kumlilia Al-Hussein kila mwaka, wanajadid huzuni zao juu ya kifo cha Hussein, wanajipiga mashavu, wanajipiga vifua, wanajipiga migongo, wengine wanabaki na kiu ili kuonesha kiu iliyompata Hussein. Haya amekataza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali akakemea akasema, laisa minna man latama alhudud wa shaqqa aljuyub wa daa bida'wa aljahiliya, si katika sisi, si katika sisi yule ambaye anapopatwa na msiba anajipiga makofi mashavuni, wa shaqqa aljuyub, akawa anararua na kupasua nguo katika sehemu ya shingo yake, jaib, asua kwenye jaib shingo, amepasua popote, amejipiga makofi kwa shavu, amejipiga popote. Kipi kile makofi? Huzuni. Amekatazwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema si katika sisi atakayeyafanya hayo. Wadaa bid'awa aljahiliya, na akaomboleza kwa maneno ya kijahilia. Haya yote yamesababishwa na hawa akina mama wa Kiislamu, hawa akina mama wetu waliotokamana na jamii, hawa ni mashafiia, wamesombwa, wamebebwa, wameahidiwa ya kwamba tukizunguka hapa maili 8, maili 6, maili 2 mpaka tukitoka hapa basi kipo kifuta jasho.
Na jamii hii ni jamii ya maskini. Kwa hiyo wanavutwa mithili ya samaki anayevutwa na chambo kwenye ndoano, ili apate mtu matlaba yake, apewe sukari, apewe mchele, apewe bahasha ya kaki yenye shilingi 20,000, ajikwamue siku zake mbili. Wengi wamesukumwa na ujinga, kuto kuifahamu dini, kuto kufahamu undani na uhalisia wa itikadi ya Kishia. Na sisi maustadhi na madua tukawa hatuonyeshi kwa kiasi kikubwa kule kuumia kwetu juu ya jamii yetu na kuzunguka ao na kuwafanyia mihadhara ya nje au ya ndani, juhudi zikawa zimepungua. Lakini wallahi alazim, kwenye kusema na jamii ya Waislamu ukawabainishia yale wanayoitakidi Mashia, Waislamu wanaelewa. Na nyinyi mashuhuda, kipindi kile zinaendeshwa zile nadawat katika miji hii ya Unguja, msikiti huu kisha msikiti ule, nadwa ikibainisha hatari ya pote la Kishia. Wengi wa watu waliongoka, wengi wa watu walitanabahi, wengi wa watu walizindukana. Na lile lilianza Dar es Salaam, na sisi tulipokuwepo kule tuliona tija ya zile nadwa ziliendelezwa katika mikoa mingine, Tabora, Tanga na kwingineko. Tija ilionekana mpaka wakasimama baadhi sufia katika mahfali yao ya kimaulid wakisema, jamani, wale watu tunaowaita mawahabi wale ni bora mara 1000 kwetu sisi kuliko hawa mashia ambao wanatuletea michele kwenye hadhara zetu za maulid, wakatuletea mafuta katika hadhara za maulid. Sufi anasema maneno haya mbele ya hadhara ya watu. Nini natija ya uzindushi uliokuwa ukifanywa na baadhi duat kuitanabahisha jamii ya Kiislamu, kuwabainishia juu ya potovu la mashia na mabaya yao? Tija ilipatikana. Wala walikuwepo wengine waliosoma, mtu ana digrii moja ya elimu ya dini, lakini eti anasimama anatetea ushia katika msikiti kwamba hawa ni Waislamu wenzetu, ni Waislamu kama sisi, hawa vipi tutawakufurisha? Hawa wametamka la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, hawa tutawakufurisha vipi? Sio makafiri. Huko Saudia kwenyewe wanapokelewa hawa na wanakwenda hija. Kama ingekuwa makafiri kule Makka kuna bango limeandikwa haruhusiwi asiyekuwa Muislamu kupita kuingia katika mji huu. Hawa mbona wanakwenda? Baadhi ya mashekhe wamesikika Dar es Salaam wakiyasema haya. Hujja shaitani, hujja iblisi. Kwa hiyo tuna wajibu sisi Waislamu tunapokutana kama hivi, tunapoona hatari iko, basi tutanabahishana, tukumbushane. Wadhakir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin. Na hasa tunapojumuika katika ijtimaat mithili ya hizi, naam, tunahusiana suala adhim la alhirs ala alilmi an-nafi', kupupia juu ya kutafuta ilmu yenye manufaa. Waislamu watenge muda wao juu ya kukaa chini kwa lengo la kujifunza ilmu yako ya dini. Elimu ni nuru, kwa maana inakuangazia mahala penye kiza, mahala penye utata, una tusallit alayhi ad-dawa, unapatupia mwangaza wa ilmu, unaona kwamba ala, Hapa pana shimo, hafai kwa ilmu. Tukikaa kwenye majalisi zetu Waislamu, tunanasihiana baina yetu juu ya kusoma ilmu ya dini. Haijalishi unafanya kazi gani wewe, haijalishi, haijalishi. Sisi Waislamu tunaitakidi hakuna kazi bora, hakuna kazi bora wala shughuli adhim kama ya kukaa na kusoma ilmu. Si uraisi, si uwaziri, si uwakilishi, si kadha ambacho kinaweza kikawa mbele ya ilmu ya dini ya Kiislamu abadan, kwa kuwa hii ndiyo wadhifa wa mitume wa Allah alayhi salam, na bora ya wadhifa ni wadhifatu rusul, ni wadhifa waliopewa mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Man ahsanu qawlan, ni nani ambaye atakuwa na kauli nzuri sana? Nani huyo? Mimman daa ila Allah, akamshinda yule ambaye anawalingania watu kwa Allah baada ya kusoma, kasimama anawalingania watu kwa Allah, kumpwekesha Allah, kumadhimisha Allah, kumheshimu Allah, kuwarudisha watu kwenye sala, kwenye ibada, kwenye makarimul akhlaq, kwenye mahasinul a'mal. Nani mwenye kauli nzuri sana akamshinda huyo? Allah anasema wa amila saliha wa qala innani minal muslimin. Kwa hiyo tukiwa na ilmu hii an-nafi' utaweza biidhnillahi alkarim, kupitia alilmu an-nafi' utaweza an nufarriqa bihi baina alhaqi walbatil, kutofautisha kupitia mwangaza wa ilmu na msaada wake baina ya haki na batil, wa baina alhuda wadhalal, na baina ya uongofu na upotevu, wa baina ad-du'ati ila alhaqi wad-du'ati ila albatil wadhalal, na baina ya walinganizi wanaolingania katika haki na walinganizi wanaolingania katika batil na upotevu. Mtu mjinga ambaye hataki kusoma dini, hataki kutenga muda akasoma dini yake. Nini? Yeye anafanya kazi. Nini? Yeye ni mwajiriwa. Nini? Yeye ni mtumishi. Nini? Yeye ameshughulishwa na kilimo. Nini? Yeye ameshughulishwa na ufugaji wa kuku wa mayai. Hadha jahil, ni mtu asiyeelewa, hana maarifa, hana ilmu. Mtu huyu la yufarriqu, hatoweza kutofautisha baina duati ila alhaqi, baina ya walinganizi wanaolingania katika haki, waduati ila dhalal, na walinganizi wanaolingania katika upotevu. Hatoweza kutofautisha, ataona wote ni sawa, yule azungumza dini na yule kajitoa kwa ajili ya dini na yule kajitoa kwa ajili ya dini, wote wanalingania dini, watu waheshimiane, yule mwake aseme, huyu aache aseme. Hana uwezo wa kutofautisha, hana ilmu. Mtu jahil asiyeipa ilmu kipaumbele hatakuwa na uwezo wa kutofautisha baina tauhid wa shirk, baina ya tauhidi na ushirikina. Wala kina mama na wengineo ambao wamevutwa na mashia, husikika wengine wakisema labbaika ya Hussein, anasema labbaika ya Hussein, amemuitika wito Hussein. Wanasikika wakisema kullu yawmin ashura wa kullu ardhin Karbala. Wanasikika wanapokuwa wanaugua, wanaumwa, wanataka ponyo, wanasema ya Fatima az-Zahra, ya Ali, ya Ali ishfini, ewe Ali niponye.
Ni jahil, hana maarifa, hakukaa wala hakutenga muda wake kwa ajili ya kujifunza ilmu yake ya dini. Ametosheka na Uislamu wa mazoea, na wengi wa watu wa visiwani wako hivyo. Yaani utamwambia nini? Wewe utaniambia nini? Nimetoka kwenye mifupa ya Waislamu, baba na mama na babu na babu. Mdanganye, kumdanganya katika dini. Anaelewa, anajua. Huyu ni jahil, hana uwezo wa kutofautisha baina ya anayelingania katika sunna na anayelingania katika bid'a. Hana uwezo wa kutofautisha baina man yad'u ila salafiyya wa baina man yad'u ila alhizbiyyah almasakha wal ahwa. Anasemaje Rabbul Alamin subhanahu? Anasema afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbika alhaq kaman huwa a'ma innama yatadhakkaru ulul albab. Afaman ya'lamu, hivi yule ambaye anajua, ana ilmu, hivi yule ambaye ana elimu anajua annama unzila ilayka min rabbika alhaq, kwamba hakika si vinginevyo vile ulivyoteremshiwa Muhammad kutoka kwa Mola wako ndiyo haki. Muhammad ameteremshiwa wahi wa aina mbili, ameteremshiwa wahi wa Qur'an, ameteremshiwa wahi wa Sunna, na hakuna njia ya kujua wahi hizi ila kwa njia ya ilmu. Yule ajuae ya kwamba uliyoteremshiwa Muhammad ni haki, akayafahamu hayo na akayafanyia kazi, kaman huwa a'ma, anakuwa sawa na kipofu asiyejua haki wala asiyeifanyia kazi haki, anakuwa sawa ajuae na asiyejua? Jawab, la. Anayejua anamwabudu Allah ala basira, juu ya uoni na ilmu. Asiyejua anamwabudu Allah kwa ibada za kubahatisha ambazo hazipokelewi na Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenye ilmu anajua hii ni haki, hii ni batil. Mwenye ilmu anajua hii ni tauhid, hii ni shirk. Mwenye ilmu anajua hii ni kheri, hii ni shari. Asiyekuwa na ilmu yupo yupo. Ndio wengi wa wale mliokuwa mkiwaona wakiwa kwenye maandamano ya kishia, wengi wao hawana ilmu, hawakuisoma ilmu, wamekuwa ni atba'u kulli na'iq, wafuasi wa kila kinachochomoza. Wapo wapo wajipiga nini? Hussein anafanya nini Hussein? Wewe Muislam, naam, huna sharia. Wewe Muislam, naam, huna wahi. Wewe Muislam, naam, huna kitab. Wewe Muislam, naam, huna sunna. Wewe Muislam, naam, huna wanawazuoni. Haya zamani yalikuwa yakifanywa na ngozi nyeupe, Wahindi peke yao, tena usiku kwa kificho. Zamani wakitengeneza majeneza yao kadha wa kadha usiku kwa haya na aibu. Leo hii etiambiwa na watu weusi nao, jamii ya watu weusi nao wameingia katika masaili ya dini hii ya Kishia. Alafu wajibu wetu sisi tunyamaze kimya. Waislamu tunaona wenzetu wameacha njia, tunyamaze? Kwani ubora tuliopewa na Allah unatokamana na nini?
Kuntum khayra umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Huu ni munkar, ushia ni munkar, ushia ni ridda, unamtoa mtu katika Uislamu. Anasema subhanahu, innama yatadhakkaru ulul albab, hakika si vinginevyo wanaolikumbuka hilo ni watu wenye akili zilizokuwa timamu, wenye rai zilizokamilika, wenye maono, ambao ni lubbul alam wa safwat bani adam. Hao ndo krimu ya wana wa Adam wanaokaa wakalikumbuka hilo la ilmu na fadhila zake, na kwamba mwenye ilmu hafanani na asiyekuwa na ilmu, hawafanani. Allah anasema wa man kana maitan, hivi yule ambaye alikuwa ni mayit kabla ya yeye kuongozwa na Allah subhanahu wa ta'ala, alikuwa ni mayit katika viza vya ukafiri, viza vya ujinga, viza vya maasia, fa ahyainahu, sisi tukamtoa kwenye umayit tukamhuisha kwa nuru ya elimu na imani na taa. Yamshi bihi fi nnas, akawa anatembea kwa ilmu hiyo, kwa nuru hiyo baina ya watu. Ana ilmu yake, anatembea baina ya watu, anaona kwenye mambo yake, anaiona njia yake, anayajua ya kheri na anayajua ya shari. Kama mathaluhu fi dhulumati, anafanana na yule ambaye bado yupo kwenye giza la ujinga, hana ilmu, laisa bikharijin minha, akawa si mwenye kutoka huko. Hawafanani hawa. Kwa Waislamu, wajibu wetu tuchukue tahadhari, alhadhara alhadhara min aljahl. Tahadhari, usiwe mjinga kwa kiasi hicho ukamwachia binti yako, ukamwachia kijana wako ashike pote alitakalo. Hapana, tahadhari juu ya ujinga huo. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah anasema katika Hidayatul Hayara fi ajwibati al-Yahudi wan Nasara, anasema wal asbabu al-mani'atu min qabuli al-haqqi kathira, na sababu ambazo zinazuia watu wasikubali haki ni nyingi. Faminha, miongoni mwazo, aljahlu bihi, ni watu kutokuijua haki. Wa hadha sababu, na sababu hii ya kutokuifahamu haki, na haki ni dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi. Kwa hiyo haki ni dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema wal asbabu almani'atu min qabuli alhaqqi kathiratun jidda, faminha aljahlu bihi, miongoni mwa hizo sababu ni kuto kuifahamu haki, kuto kuifahamu dini. Wa hadha sabab, na sababu hii huwa alghalibu ala akthar an-nufus, ndio sababu kubwa iliyopo katika nyingi za nafsi za watu kwamba hawafahamu, hawajui. Kija jambo fulani mtu kaingia, kija pote fulani mtu kaingia, kija pote fulani mtu kaingia. Nini wanasema wote wanasema la ilaha illa Allah, nina khiari, nina khiari, niwe mshafi'i nina khiari, niwe mhanafi nina khiari, niwe sufi nina khiari, niwe ibadhi nina khiari, nina khiari, niwe tablighi nina khiari, nina khiari, niwe ahmadiyya nina khiari, nina khiari, niwe mbohora nina khiari. Jahili. Na sababu hii ya ujinga ndiyo sababu iliyoziteka nafsi nyingi.
Fa inna man jahila shay'an aadahu wa aada ahlahu, kwani hakika asiyejua kitu anakuwa ni adui wa kitu hicho na anawafanyia uadui wenye kitu hicho. Jinga, jahil, hajui dini. Tahadhari Muislamu, usiwe mjinga huifahamu tauhid. Kwa yale ambayo tutayaona katika makote, katika hili pote la Mashia, pote la Shia limejaa shirki. Mashia ni ahlu shirk, ahlu albid'a والزيف والمنكر والشرك بأنواعه وبأشكاله. Mashia ni ahlu albid'a والزيف والمنكر والشرك بأشكاله وبأنواعه. Ni watu wa bid'a, ni watu wa potoshaji, ni watu wa munkar wa maovu, ni watu wa shirikina kwa sampuli zake zote. Al-Imam Al-Kulaini katika Al-Kafi ameandika mlango babu anna al-a'imma ya'lamuna ilma ma kana wa ma yakun wala yakhfa alayhim shay. Mlango unaobainisha. Al-Kafi ni kitabu kikubwa kwa Mashia. Macho ya Mashia kuitazama Al-Kafi mithili ya macho ya Waislamu kuitazama Sahihu al-Bukhari. Madhehebu zote nne, Shafi'ia, Hanabila, Malikia, kadhalik Hanafia, wanaona kwamba asahhu al-kutub baada kitabillah Sahih al-Bukhari. Ahlu sunna kwa madhehebu zao nne mashuhur wanaona kwamba kitabu sahihi baada ya kitabu cha Allah Al-Quran ni Sahih al-Bukhari. Shia kitabu chao sahihi zaidi wanachokitazama kwa jicho la al-inaya Al-Kafi cha Al-Kulaini. Kulaini mwenye kitabu hiki ameweka mlango unaosema anna al-a'imma, ya kwamba maimamu 12 wa Kishia. Kwanza imamu wao wa kwanza Ali bin Abi Talib, kisha Al-Hasan, kisha Al-Husayn, kisha Ali ibn Al-Husayn Zain al-Abidin, kisha Muhammad Al-Baqir, kisha Abu Ja'far as-Sadiq, kisha Musa al-Kadhim, kisha Ali al-Ridha, kisha Muhammad al-Jawad, kisha Al-Hadi, kisha Al-Askari, kisha Mahdi al-Muntazar Muhammad ibn al-Hasan al-Askari. Hawa maimamu 12 wa Kishia ameweka mlango Al-Kulaini katika Usulul Kafi, akasema hawa maimamu 12 wa Kishia ya'lamuna ilma ma kana, wanajua ilmu ya yote yaliyopita, wama yakunu, na yote yanayokuwa sasa hivi, wala yakhfa alaihim shay, na kwamba hakuna chochote kinachofichikana kwa maimamu. Wewe Muislamu unaitakidi itikadi hii? Wewe Muislamu unaitakidi itikadi hii kwamba hawa maimamu wana ilmu hii? Wewe Muislamu ukiulizwa ilmu hii ni ya nani utasemaje? Utasema ilmu hii ni ya Allah. Allah alima ma kana wa ma yakun. Allah ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ard. Hii ni ilmu ya Allah. وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة.
Halianguki jani la mti. Anajua Allah rab yabis, vilivyokauka, vilivyo vibichi, ila ilmu ya yote haya fi kitabi mubin. Ukitakidi kwamba maimamu wanajua ilmu hii, hii ni ilmu ya ghaibu. Sisi kuyajua yaliyojiri wakati wa Nuh kwetu ni ghaibu, hatuyajui ila tuliyofunuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala bas. Wanada Nuhu libnahu wa kana fi ma'zil ya bunayya irkam ma'ana wa la takun ma'al kafirin. Tumelijua hili, tumeambiwa na Allah. Qala sa'awi ila jabali ya'simuni min al-ma' qala la 'asima al-yawma min amri Allah illa man rahim wa hala bainahuma al-maut fakana min al-mughraqin. Tumeambiwa na Allah. Wa ya qaumi hadhihi naqatu Allah lakum aya fadharuha ta'kul fi ardi Allah. Saleh na watu wake, ewe jamaa zangu, huyu ni ngamia wa Allah, kwenu nyinyi ni aya, ni alama yenye kuthibitisha juu ya ukweli wa utume wangu. Mwacheni huyu ngamia wa Allah anywe maji yake, na wala msimguse kwa ubaya. Mkifanya hivyo mtapatwa na adhabu kali. Tumeambiwa na Allah, hatukuwepo sisi wakati wa Saleh alayhi salam. Yaliyopita yote kwetu ni ghaibu, tumefunuliwa sehemu ya ghaibu na Allah. Wa ila yeye Allah ndiye alimul ghaib, ambaye la yudhhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada min rasul fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada liya'lama an qad ablaghu risalati rabbihim wa ahata bima ladayhim wa ahsa kulla shay'in adada. Allah akatuambia maneno haya kwetu ni ghaibu. Qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah wama yash'uruna ayyana yub'athun. Sema Muhammad, waambie hakuna wa mbinguni yeyote, si Jibril, si Mikail, si Israfil, si Malakul Maut, si Ridwan, anayejua ghaibu isipokuwa Allah, si mbinguni wala si ardhini, hakuna. Kuitakidi kwamba hawa maimamu wana ilmu hii, hawa si maimamu watakuwa, hawa watakuwa ni waungu 12 wamekuja kukinzana na Allah subhanahu wa ta'ala. Hiki ni kitabu chao kikuu cha itikadi. Jicho lao Mashia ukitazama kitabu hiki ni jicho la Waislamu ukitazama kitabu cha Sahih al-Bukhari. Hawa sio washirikina. Hili limetosha kuthibitisha kwamba hawa ni waungu maimamu, kwamba yale ya Allah na maimamu wanayaweza. Mtume Muhammad ameambiwa atangaze kwamba yeye hafahamu ghaib, wala a'lamu al-ghaib law kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khairi wama massani as-su, ningelikuwa mimi Muhammad najua ghaibu ningelikithirisha mambo ya kheri na wala nisingelipatwa na baya. Lampataje baya wakati amelishajua kabla ya kutokea, anajua ghaibu, lakini kapatwa na mabaya katika vita, kavunjwa sehemu ya jino lake, kapasuliwa kwenye paji lake la uso, katumbukia katika shimo, kapigwa jiwe na Ibn Qam'a, khudha wa ana Ibn Qam'a. Imempata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana angejua ghaibu ya kesho kwenye Uhudi kwamba sehemu fulani utarushwa mkuki nikusudiwe mimi, basi mahala pale asingelikaa Mtume Muhammad, angekaa sehemu nyingine. Kwa nini? Alijua kabla. Sasa iweje kwamba maimamu hawa wanafahamu ghaibu? Atakayeitakidi kwamba shekhe wake anajua ghaibu kafir.
Atakayetakidi kwamba maimamu wake wanajua ilmu ma kana wa ma yakun, na kwamba hakuna ambalo kwamba lafichikana kwa maimamu wake, kafirun murtad. Kwa nini? Amemkadhibisha Allah kwenye Qur'an. Allah anasema hakuna anayejua ghaib, yeye anasema maimamu wanajua ghaib. Maana Allah amedanganya subhanahu wa ta'ala. Ta'ala Allahu amma yaqulu adh-dhalimuna 'uluwan kabira. Shia na Ashari, Jaafari, Imami hawa kwenye kitabu chao hiki Usulul Kafi, mlango huu babu anna al-a'imma ya'lamuna ilma ma kana wa ma yakun wala yakhfa alayhim shay. Ahlul bid'ah waz-zayf wal-munkar wash-shirk biashkalihi wa bianwa'ihi. Hawa ndio dada zetu, mama zetu wanaungana nao kwenye Husainiyat, kwenye maandamano ya Husainiyat. Wengi wao hawajui. Sisi ndio wa kuwatanabahisha, lakini haya yametokamana na kuto kufahamu kwao sharia, kuto kufahamu kwao dini, kuto kusoma dini ya Kiislamu. Ujinga ni katika sababu kubwa kabisa zinazompelekea mtu akaikataa haki. Haya ameyasema Al-Allama Ibn Qayyim Al-Jawziyya rahmatullahi alayhi. Kwa tahadhari ewe Muislamu, usiwe ni jahilan bitawhid, jahilan bisunna. Tahadhari, usiwe ni jahil, hufahamu njia za as-salaf, kwa sababu katika ukamilifu wa neema za Allah katika dini ni kwamba aweze Muislamu ayufarriqa baina tariqi ahli al-haqi, kutofautisha baina ya njia ya watu wa haki wa tariqi ahli al-batil, na njia za watu wa batil. Huu ni katika ukamilifu wa neema za Allah kwa mja, kwamba anaweza kupembua na kutofautisha baina ya linalofaa na lisilofaa, baina ya njia ya watu wa haki na njia ya watu wa batil, baina ya njia ya watu wa tauhid na njia ya watu wa shirikina, baina ya njia ya watu wa sunna na njia ya watu wa bid'a. Allah anasema wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat. Ameapa kwa al-asri akasema binadamu wote wapo ndani ya hasara, alafu akawavua akasema illa alladhina amanu, isipokuwa wale walioamini na wakatenda mema. Kuamini na kutenda mema hili haliwi bila ya elimu. Utajuaje kwamba hii ni imani? Utajuaje kwamba hii ni al-amalu salih? Kwa kwenye illa alladhina amanu wa amilu salihat wanasema ahlul ilmi hapa kuna al-ilmu. Elimu ndio inayopelekea mtu kuwa na al-iman, elimu ndio inayopelekea mtu kuwa na al-amalu salih, elimu ndio inayopelekea mtu akawahusia wenzake kushikamana na haki, elimu ndio ambayo kwamba inapelekea mtu kuwahusia wenzake kushikamana na subra. Alijua fadhila za subra huyu, alisoma Qur'an, innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Ana aya kwenye Qur'an, ana ilmu huyu, ana maono. Elimu ndio ambayo kwamba imemwambia kwamba subra nafasi yake ni ipi. Wabashiri sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. As-sabru diya'u, hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni ilmu. Tahadhari usiwe mjinga, sababu ujinga ni daun fattakun, gonjwa baya kabisa. Ujinga ni damar lidunya wa din, hubomoa dini na dunia. Kaka akasema aliyesema wa fil jahli qabla al-maut mautun li ahlihi fa ajsaduhum qabla al-quburi quburu. Ujinga kabla ya mtu kufa tayari alishakufa. Mjinga maitul qalb, maiti wa moyo. Fa ajsaduhum qabla al-quburi quburu, na miili yao kabla ya wao kupelekwa makaburini tayari miili yao ni makaburi. Huu mwili wako wewe ni jahil mjinga, moyo wako umekufa ni maiti, na mwili wako ni kaburi lako. Kwa hiyo kabla ya kupelekwa kwenye kaburi tayari mwili wako ni kaburi. Hivi ndivyo wanavyozungumzia wanawazuoni. Al-Imam Al-Qarafi Shihabuddin Abu al-Abbas Ahmad ibn Abi al-Alai anasema kwenye kitabu chake Al-Furuq, aslu kulli fasadin fi dunya wal akhirah inma huwa al-jahl, Asili ya uharibifu wowote duniani na akhira, asili yake ni ujinga. Uharibifu wowote duniani na akhira, asili ya uharibifu huo ni ujinga. Hujui kufanya operation, ukaingia kwenye chumba cha operation, utaleta fasadi, utaleta uharibifu. Mjinga, hujui jambo hili wewe. Si mwandishi ukataka kuandika, huna ilmu ya uandishi. Mjinga, utaharibu jambo hili la uandishi. Tasnia hii ya uandishi utaiharibu. Daa anka alkitaba lasta tuhsinuha, acha kuandika, huwezi. Walau sawatta wajhaka bilmidadi, hata kama utajipaka wino kwenye uso wako kuonekana wewe ni mwandishi shupavu, huwezi, acha, taharibu. Asli ya ufisadi na uharibifu kwenye dini na dunia, Sheikh Al-Qarafi anasema innama huwa al-jahl, fajtahid fi izalatihi anka mastata'at. Jitahid ewe Muislamu ujiondoshee wasifu huu kadiri ya uwezo wako. Kama anna asla kulli khairin fi dunya wal akhirah, kama ambavyo asili ya khairi zote duniani na akhirah, innama huwa alilmu, ni elimu. Fajtahid fi tahsilihi mastata'ta, jitahid kuipatikanisha ilmu katika nafsi yako kadiri ya uwezo wako. Wallahu ta'ala huwa almu'inu ala alkhairi kulli, na Allah ndiye mwenye kutoa msaada kwenye khairi zote. Fanya hayo ukimtaka msaada Allah subhanahu wa ta'ala. Tunayoona katika maharibifu ni ujinga tu. Tukiwaona baadhi ya mashehe wanaonekana wakahesabiwa kwa vidole kwamba hawa ni mashehe wetu, alafu wanasimama wanawatetea Shia shaitani, wanawatetea mashia, wanahudhuria katika minasaba yao, wanakuwa mbele katika almanasat na majukwaa. Mashia hawa wanataamaliana nao. Hii ni dawa, wanawalingania umma, wanawaambia umma wa watu wasiojua kwamba hakuna wasiwasi, yafaa kukaa kwa watu kama hawa, yafaa kushirikiana na hawa. Hii ya wao kukaa na hawa ni dawa, ni linganizi wanawalingania ghawgha, sudhaj, watu wa kawaida. Na hawa bila shaka wamefanya jarima katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hilo wanalifanya moja katika mawili, ima ni jahal au ni hawa ya nafsi zao, ujinga kama hawaelewi, na si kweli kama hawaelewi. Kwani hawa wanaozungumza na Shia wamesoma kwa macho gani? Si macho haya haya mawili ambayo na wao wako nayo. Kwani vitabu vya mashia wao hawana, hawajui wapi pa kuvipapata. Hawawezi wakachukua haya tunayoyasema dhidi ya mashia wakaenda wakahakiki kwamba hawa wasijekuwa wanawazulia watu wa watu hawa. Manake uwezo wa kwenda wakapekua wakasoma wakaona wako nao uwezo huo. Vitabu vinapouzwa wanapajua wanapouzwa vitabu hivi, lakini nini hawa za nafsi zao wanafanya hayo kwa kula thamani chache za kilimwengu, katika wakati ambao wanaopoteza umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya laita wangelinyamaza wanapotokea wale ambao kwamba wanawazungumza hawa wanawajia juu. Ya laita angelinyamaza kimya, ikawa ile bala lake limeishia kwenye nafsi yake. Kwa Waislamu tuna kila sababu ya kuitahadharisha jamii yetu ya Kiislamu na kuwabainishia juu ya pote hili na dini hii ya Kishia. Ushia sio dhehebu. Mtu asiyakaelewa kwamba Shia ni dhehebu, nina hiari kuchagua madhehebu haya au madhehebu haya. Ushia ni dini kamili yenye kujitegemea, ina taratibu zake, na ndio maana tumetofautiana nao kwenye kila jambo. Tunapotawadha sisi sivyo wanapotawadha wao, adhana yetu sivyo wanavyoadhini wao, swala yetu sivyo wanavyoswali wao, ndoa zetu si ndoa zao, maimamu wetu si maimamu wao.
Bali Ni'matullah Jazairi kwenye kitabu chake Al-Anwar an-Nu'maniyya amethibitisha kwamba mpaka nabii wetu si nabii wao. Amesema Ni'matullah al-Jazairi kwamba yule nabii ambaye khalifa wake baada yake ni Abu Bakr Siddiq si nabii wetu. Nabii wetu ni yule ambaye khalifa wake baada yake ni Ali. Nabii gani ambaye khalifa wake baada yake alikuwa ni Abu Bakr Siddiq? Nabii nani? Naam, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo amethibitisha Ni'matullah al-Jazairi kwamba mpaka Nabii Muhammad si nabii wao, bali mpaka Qur'ani yetu hii si Qur'ani yao. Qur'ani yao iko nao imamu wao Muhammad ibn al-Hasan al-Askari fi Sirdab, kwenye mapango ya Samarra, katika ule mji ambao upo baina ya Baghdadi na Tikriti. Kuna mji wa zamani, sasa hivi umekufa ule mji, haupo, lakini kuna mapango huko wanakwenda wakimsubiri imamu wao Muhammad ibn al-Hasan al-Askari aliyezaliwa mwaka 255, yuko bali alijificha mpaka leo wanamsubiri atoke. Mwaka 255 amezaliwa, huu leo ni mwaka 1446 Hijri. Naam. Shia shaitan ni kote na ni dini kama tulivyotangulia kusema, na itikadi zao ziko wazi katika vitabu vyao. Asije akatoka mtu akidhani kwamba sisi tunayosema dhidi ya Shia ni masala ambayo tumeyabuni, tumeyaunda, tumeyazua. Kwa akili ya kila mmoja wetu anapotaka mtu kufahamu juu ya itikadi ya mtu mwingine hurejea kwenye maneno yake yule mtu au hurejea kwenye maandishi yaliyoandika yeye. Sisi tukitaka kujua fiqh ya Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala tunarejea kwenye vitabu vyake. Tunasema hii ni fiqh ya Shafi'i. Tunarejea kwenye al-Umm au tunarejea kwa wanafunzi wake waliosuhubiana nao kina Yunus ibn Abd al-A'la na wengineo kina Ar-Rabi'. Kadhalika tukitaka kujua itikadi za Ahmad bin Hanbal rahimahullah tunarejea katika vitabu vyake alivyoviandika. Vivyo hivyo tukitaka kumjua al-Imam Malik, na tukitaka kujua itikadi ya Shia tunarejea kwenye vitabu vya Kishia. Haturejei kwa Ahlus Sunna kwamba wanazungumzia Mashia, tunarejea kwenye vitabu vya Mashia. Kutubuhum al-kalamiyya wal-i'tiqad, vitabu vyao vya itikadi tunarejea huko, tunapata kufuru zilizosheheni katika vitabu vyao. Waislamu wote wanaitakidi juu ya usahihi wa ukhalifa wa Abu Bakr Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Kila Muislamu anaitakidi kwamba Abu Bakri ni khalifa sahihi baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amechaguliwa na Waislamu kwa ridhaa. Ni kweli kwamba walikutana siku tatu hawajamchagua kiongozi, ni kweli, ni kweli. Siku ya kwanza jambo halikung'aa, wakarudi mara ya pili, siku ya pili kwenye Saqifa Bani Saida, jambo halikung'aa. Maansari wanasema sisi tunastahiki zaidi uongozi, sisi nahnu ahlu dar, sisi ndio wenye mji tumewakaribisha. Nahnu al-umara wa antum al-wuzara, sisi maamiri, nyinyi ni mawaziri wasaidizi wetu. Wale muhajirina wanasema bal nahnu al-umara wa antum al-wuzara, Ya pili jambo alikung'aa, siku ya tatu, na kuonesha kwamba Abu Bakari hakuwa na uchu wa madaraka kama wasemavyo Shia. Alimtaka Umar kwamba Umar, kunjua mkono wako tukupe bai'a. Walimtaka Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah, Abu Ubaida, kunjua mkono wako tukupe bai'a. Mpaka mwisho jambo likamwangukia Abu Bakar. Wameacha mwili wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku tatu hawajamzika, kwa sababu ya ukubwa wa jambo la uongozi katika Uislamu. Nani kiongozi wetu? Mpaka akasema Umar radhiallahu anhu, kanat bai'atu Abi Bakr falta, au inna bai'ata Abi Bakr kanat falta waqa Allahu sharraha. Bai'a ya Abu Bakri haikuwa imeandaliwa, ni jambo limetokea. Apita kama Abu Bakr, Abu Bakr yakasadifu maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla kufariki kwake, akiwa anamtaka mke wake Aisha amwite baba yake na amwite kaka yake ili awaandikie maandiko kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ud'i li abaki wa akhaki hatta aktuba li Abi Bakr kitaba, niitie baba yako Aisha, niitie kaka yako Aisha, nimwandikie Abu Bakri. Alafu akasema wa ya Allahu wal mu'minuna illa Aba Bakr. Kwenye riwaya fa inni akhsha an yaqula qa'il au yatamanna mutamannin fayaqulu ana aula ana aula wa ya Allahu wal mu'minuna illa Aba Bakr. Naogopa asije akasema msemaji ewe Aisha, au akatamani mwenye kutamani kuutamani huu uongozi, lakini anakataa Allah, watakataa Waislamu, hawatomtaka zaidi ya Abu Bakr. Na ndivyo ilivyotokea kwenye Saqifa Bani Sa'ida. Shia shaitan wanaukataa ukhalifa wa Abu Bakr. Kukataa kwao ukhalifa wa Abu Bakr Siddiq kunapelekea nini? Kunapelekea tafsiq man bayahu, kuwafisikisha wale waliotoa kiapo cha utiifu kwa Abu Bakar Siddiq kwamba wale walikuwa ni mafasi waovu, umepeleka uongozi mahala pasikofaa, wale ni waovu. Na mashia wanaokataa ukhalifa wa Abu Bakar Siddiq. Itikadi ya Waislamu, yeyote ambaye ataitakidi kwamba ukhalifa wa Abu Bakar haukuwa wa haki na akaitakidi kwamba wale waliompa nafasi ile ni mafasi kwa ovu, basi yeye huyo ni kafir. Kwa nini? Kwa sababu amekataa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya ubora wa hawa watu hawa waliokuwepo kipindi zikishushwa aya za Qur'an. Allah anasema kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas, wanaofanya haya bila shaka sio khaira umma. Wamechukua ukhalifa wa watu wa Ali wakaupeleka kwa Abubakri, hawa sio khaira umma. Wangekuwa ni khaira umma wangelimpa Ali bin Abi Talib. Lakini kadhalika Shia hawa Ithna Asharia katika itikadi zao kwenye vitabu vyao wanaitakidi juu ya kuritadi kwa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba alipofariki Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam irtadda as-sahabatu kulluhum, wameritadi masahaba wote illa arba'atan, isipokuwa wanne pekee. Hawa kina mama wangelikuwa wakielewa haya kwamba hawa wanaowasindikiza kwenye maandamano ya Husainiyat katika itikadi zao kwamba wanamkufurisha Abu Bakri, wanamkufurisha Umar, wanamkufurisha Uthman, wanawakufurisha almuhajiruna wal ansar, wasingelitoka nao, lakini ni ujinga kutokufahamu. Wote wameritadi masahaba isipokuwa masahaba wanne.
Miqdad, Hudhaifa, Salman na Abu Dharr. Namsikia Abu Bakari katika hawa niliowataja. Kuna Abu Bakari hapa, kuna Umar hapa, kuna Uthmani hapa, kuna Abu Huraira, kuna Anas ibn Malik, kuna Aisha, kuna Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Mas'ud. Waislamu mnaelewa kwamba wanazuoni wetu wa hadithi katika kuzitazama zile hadithi na wapokezi wake kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wametutajia masahaba waliokithirisha hadithi kutoka kwa Mtume Muhammad, kwamba hawa wamewazidi wenzi wao kwa wingi wa hadithi. Katika hawa hakuna mmoja ametajwa na Mashia kwamba huyo alibaki katika Uislamu. Manake lile rundo la hadithi walizozichukua kutoka kwa Rasul alayhi salatu wassalam, ambazo tunasali kupitia hizo hadithi, tunafunga kupitia hizo hadithi zao, tunahiji kupitia hizo hadithi zao, tunaoa, tunaacha kupitia hizo hadithi zao, tunatoa zaka kadhalika, zote hazipo, kwa kuwa wale ni katika orodha ya waliohitaji baada ya Mtume Muhammad. Maana hakuna dini ya Kiislamu. Dini yetu imesimama katika msingi mkubwa wa hadithi. Wakasema ahlul ilmi, Qur'ani bila ya sunna huenda wengi wasingeielewa Qur'ani. Qur'ani bila sunna la dhalla al-Qur'anu mujmala, ingebaki ni mujmal fi kathiri min al-mawadhi, lakini sunna inakuja kuweka wazi Qur'ani. Aqimu salata, vipi tunasali, vipi tunasimamisha sala, hadithi. Atu zakata, toeni zaka, hadithi. Sasa uje uwakufurishe hawa Abu Huraira, Ibn Umar, Jabir, Anas, Abdullah bin Abbas, Abu Sa'id al-Khudri, Aisha. Katika hawa ni katika al-mukthirun. Abu Huraira yalihi Ibn Umar, wa Anas wa Habr kal-Khudri wa Jabir wa zawjatu an-nabi. Hawa ndio waliokithirisha hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawapo katika hawa wanne. Maana yake hadithi zao zote zilianguka kwa kuwa ni makafir, hazipokelewi riwaya zao. Wanaitakidi Shia masahaba wa Mtume wamekufuru wote ila wanne. Siku ya Hudaybiyah masahaba walikuwa wako 1400 kama alivyosema Jabir bin Abdullah, hadithi ya Sahih Muslim, kunna yawm al-Hudaybiyah 1400, tulikuwa sisi siku ya Hudaybiyah tuko 1400. Akatuambia Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, antum al-yawma khairu ahli al-ard, nyinyi leo hii ndio bora wa watu wa ardhi yote hii. 1400 hawakupungua masahaba 100,000 mpaka Mtume alifariki. Wote wameritaji isipokuwa wanne. Wanne peke yao. Miqdad ibn al-Aswad al-Hadrami, Hudhaifa ibn al-Yaman, Salman al-Farisi, Abu Dharr al-Ghifari. Watano imamu wao Jaafar as-Sadiq aliulizwa, kaifa halu Ammar, ikoje hali ya Ammar bin Yasir? Akasema hasa haisatan thumma raja, alipatwa na mweweseko, aliweweseka weweseka kidogo, alafu baadaye akakaa sawa, ila na yeye angeingia kwenye mkumbo. Huyu ni watano. Na wauliza Waislamu, katika hawa watano kuna yeyote wa Madina? Miqdad sio wa Madina, Hudhaifa sio wa Madina, Salman sio wa Madina, Salman al-Farisi, Salman al-Persia, Abu Dharr sio wa Madina, Ammar bin Yasir sio wa Madina. Kiujumla hawa hakuna mtu wa Madina.
Nawauliza tena kwa Uislamu, kwenye Qur'ani hakuna aya Allah anawasifia watu wa Madina? Zipo? Hakuna? Inasemaje aya? Inasemaje aya? Naam, walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa wa man yuqa shuha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Kwa mujibu wa itikadi ya Kishia kwamba hawa ndio waliobakia, maanake aya hii Allah anawasifia watu hewa. Au walikuwepo ila Allah hakujua kwamba hawa unaowasifu Allah muda huu ukawashushia sifa hizi kemkem, hawa watakuja kuritaji hawa. Usiwasifie kwa sababu hiyo aya itabaki kwamba inasomwa mpaka kiyama. Kwa Allah hajui ilmu al-ghaib. Ndiyo maana moja katika mawili, amewasifu watu hewa wasiokuwepo, au aliwasifu watu wazuri hakujua kwamba watakuja kubadilika. Kwa maana Allah hafahamu ilmu al-ghaib, zote ni kufuru. Mfano mdogo tu huwa hii aya, hawa waliotajwa kwamba ndio waliobaki kwenye Uislamu, wale walioandaa mji, walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim, walioamini kabla ya jamaa zao muhajirun. Kabla ya wengi muhajirina kuwa ni Waislamu, tayari Uislamu ulikuwa umeshafika Madina. Mmesoma nyinyi kwenye sira Bai'atul Aqaba al-ula wa thaniya, walikuja wakawa wanakaa vikao vya siri, mwisho wakaambizana, mpaka lini tutamuacha mtume wa Allah anadhalilishwa Maka? Wakaenda kufanya naye mazungumzo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasindikizwa na Al-Abbas, na hakuwa Muislamu kipindi kile Al-Abbas, aende kuzungumza na maansar, akawekea masharti: mtaweza kunizuia na kunitetea nikija kwenu mithili ya mnavyowatetea watu wenu, watoto wenu na wake zenu? Wakasema naam. Mtaweza kadha wa kadha wa kadha wa kadha? Naam. Fitianu hazawe wamemwendea Mtume Muhammad, tayari wameshaamini kabla ya Abbas huwa yuko na Mtume Muhammad. Kwa hiyo wale ambao wameandaa mji wao kwa ajili ya kuja kuwapokea ndugu zao na walikuwa na imani kabla, yuhibbuna man hajara ilayhi, wanawapenda wale wanaohama kwenda makwao katika mji wao wa Madina. Wala yajiduna fi sudurihim haja, na wala hawapati katika nafsi zao chuki ya aina yoyote wala husda ya aina yoyote, mimma utu, kutokamana na vile walivyopewa ndugu zao muhajirina katika mali. Wayuthiruna ala anfusihim, na wanazifanyia nafsi zao ithari, wanazikandamiza nafsi zao ili wapate wenzi wao. Walau kana bihim khasasa, ijapokuwa na wao wanahitajia hiyo mali. Hizi sifa nzuri za al-Ansar. Waman yuqa shuhha nafsihi, na yeyote atakayekingwa kutokamana na uchu wa nafsi yake, fa ulaika humul muflihun, hao ndio waliofaulu. Hawa maansari wamefaulu, hawapo wote wameritaji. Amebakia Miqdad, amebakia Hudhaifa ibn al-Yaman, amebakia Salman al-Farisi, Abu Dharr al-Ghifari na Ammar bin Yasir. Atakayeitakidi kwamba masahaba wa Mtume Muhammad wote wamekufuru isipokuwa hawa, ukafiri umemrejea yeye. Hii ni itikadi ya Kishia. Kweli sisi tunaungana nao hawa? Yaani leo kwamba wanasema sisi tuwe pamoja, tuondoe tofauti zetu, tunaondoa tofauti na wanaowakufurisha masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Yaani siondoi tofauti na mtu anayemtukania mama yangu aliyenizaa kwa mtafumba jicho, na hilo haliwezekani kwa mtoto mwenye adabu na heshima na taadhima kwa mama yake. Vipi alimtusi Aisha ummul mu'minin, mama wa Waislamu, mke wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, as-Siddiqa bintu Siddiq, ambaye Allah tabaraka wa taala ameteremsha kwenye Qur'ani aya hazipungui 17 anamtaharisha. Bado watu wanaendelea kumtuhumu Aisha kwamba huyu ni mke wa Mtume mzinifu, amezini na Safwan bin Mu'attal, amezini na Talha bin Ubaidillah. Kwenye vitabu vya Mashia wafumbaje jicho wakaaje na mtu huyo kwamba tuondoe tofauti zetu? Waondoaje tofauti zetu na huyo? Allah kwenye Qur'an kwenye zile aya sema ya'idukumullahu an ta'udu limithlihi abada in kuntum mu'minin. Allah anakunasihini msirejee tena kumtupia Aisha tuhuma mithili ya hizi ikiwa nyinyi ni waumini. Kwa maana anaendelea kumtupia Aisha tuhuma za machafu, huyo ni kafir kwa mujibu wa aya. Na vitabu vya Mashia vinazungumza wazi kwamba Aisha amezini na Talha, na kwamba eti walikuwa wanapendana kabla, wakawa wanaficha ficha. Alipokufa Mtume tap akajiozesha mwenyewe Aisha kuolewa na huyu Talha bin Ubaidillah, na kwamba Aisha ametoka bila ya mahram kuelekea Basra. Aisha ametoka na Abdullah ibn Zubair, Abdullah ibn Zubair mtoto wa Asma binti Abi Bakr as-Siddiq. Abu Abdullah bin Zubair, Aisha ni mama yake mdogo, ni mahram, lakini wanazua kwamba ametoka bila mahram, akajiozesha mwenyewe kadha kadha kadha, alikuwa ni mtu wake. Ya'idukumullahu an ta'udu limithlihi abadan in kuntum mu'minin. Shia wanamfadhilisha Ali juu ya mitume wa Allah alayhi wasallam, kwamba nani Ibrahim mbele ya Ali, nani Musa mbele ya Ali, nani Isa mbele ya Ali, bali watu wanamfadhilisha juu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ibn al-Mutahhar al-Hilli shekhe wao anasema ajma'at al-imamiyya, wamekubaliana imamia ndio ithna asharia, wanaitwa imamia, wanaitwa Ja'faria, wanaitwa al-ithna asharia, laqabu lao. Wamekubaliana al-imamia ala anna Aliya ba'da nabiyina afdalu min al-anbiya, kwamba Ali baada ya nabii wetu yani Muhammad sallam, ikiwa ni kweli nabii wao, afdalu min al-anbiya, ni kwamba yeye Ali ni bora zaidi ya mitume wote ukimtoa Mtume Muhammad, ghairi ulil azm, ukiwatoa ulil azm. Wa fi tafdhilihi alaihim khilaf, na katika kumfadhilisha Ali juu ya ulil azmi wale mitume watano, ni kumfadhilisha Ali juu ya ulil azmi kuna khilaf. Hivyo Waislamu, kuna Muislamu anasema ukiulizwa Ali na sio mitume, nabii, Ali na nabii sio mtume. Mtume ni daraja nyingine. Mimi naelewa kwamba mtume ni daraja kubwa zaidi ya nabii. Waislamu hawapepesi wakiulizwa Ali na nabii fulani nani bora, Muislamu hasemi kuna khilafu, anasema nabii ni bora kuliko Ali. Na itikadi yetu ndiyo hiyo, itikadi ya Waislamu kwamba nabiyun wahid khairun min al-awliya, nabii mmoja ni bora kuliko mawali wote. Sasa huyu Ibn al-Mutahhar anasema kumfadhilisha Ali juu ya wale mitume ulul azmi kuna khilafu, alafu ajionyesha kwamba yeye ni mcha Mungu, anasema wa ana minal mutawaqqifina fi dhalik, mimi Ibn al-Mutahhar nikiulizwa swali hilo mimi ni katika wanaotawakaf, sina kauli. Anajiona kwamba ni mcha Mungu. Wewe unasemaje? Mimi Allahu a'lam. Hili pia tatizo.
Yaani wewe unatawakaf, hili pia ni tatizo, bora useme. Kutawakaf ni baya zaidi ya kusema. Kwa hiyo ukisema balaa, ukitawakaf balaa. Akaendelea kusema wakadhalika al-a'immatu min ali, hivyo hivyo na wale maimamu 11 ukimtoa yeye wa 12 wamefadhilishwa kuliko ulul azmi min ar-rusul. Hii ni itikadi ya Kishia, ametaja Ibn al-Mutahhar al-Hilli. Hawa ni Waislamu, Waislamu ninyi Waislamu, hawa ni Waislamu wenye kuitakidi itikadi hii. Sasa hawa mashehe zetu hawawafahamu hawa mashia. Kwa nini hawaiambii jamii ya Kiislamu kwamba hawa wana itikadi zinazowatoa katika Uislamu? Atakaitakidi Kiislamu kwamba hii Qur'an tuliyokuwa nayo kuna herufi moja tu imeongezwa, kafir. Shia wanaitakidi kwamba kuna Qur'ani mbili mfano wa hii imepotezwa. Shia wanaitakidi kwamba Uthman bin Affan amefuta baadhi ya aya katika suratu Alam Nashrah, Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak, na kuna aya inasema wa aliyun sihruk, na Ali ni mkweo. Akaiondosha Uthman kwa hasad, kwa hasad, asishirikiane na Ali kwenye ukwe kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akaifuta Uthman wa aliyun sihru, na Ali mkweo. Suali, Ali si alikuja kupata ile nafasi, ameshauawa Umar, ameshauawa Uthman, si alichaguliwa Ali bin Abi Talib. Sasa kama hii aya ilikuwepo, iliondolewa na Uthman kwa dhulma, na yeye ndiye anayewasalisha Waislamu tarawih msikitini, na lazima aisome suratu Alam Nashrah, si angesoma? Wapi kafanya hivyo Ali? Atakayeitakidi kwamba kuna aya imeondoshwa kwenye Qur'an, kafir. Kwa nini? Amemkadhibisha Allah. Allah anasema yeye ndiye ameshusha kitabu na yeye ndiye amekihifadhi. Kimehifadhiwa kutokamana na mikono ya kidhalimu. Kitabu ni ahadi ya Allah, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Sisi ndio ambao tumeiteremsha dhikri na sisi ndio ambao tutaihifadhi. Alafu angalia lugha iliyotumika kwenye hii aya. Katumia Allah inna, katumia Allah nahnu, katumia Allah nazzalna, alafu katumia inna, alafu akatumia lamu tawkid la hafidhuna. Anasema ahlul ilm, anapotaka kukizungumzia kitu kikubwa Allah huzungumza kwa lafudhi hizi: inna, hakika sisi, nahnu, sisi, nazzalna, tumeshusha sisi, adhikra, dhikri ya Qur'an, wa inna, na hakika sisi, lahu, kwa hiyo Qur'an, la hafidhuna, wallahi sisi ni wenye kuihifadhi. Hii sio kama Taurati na Injili imetiwa mikono, fariqan kadhabu wa fariqan yaqtulun. Sio hii. Hii sio kama Taurati ya Musa na Injili ya Isa. Fawailun lilladhina yaktubuna alkitaba biaydihim thumma yaquluna hadha min indillah liyashtaru bihi thamanan qalila fawailun lahum mimma katabat aydihim wa wailun lahum mimma yaksibun. Bali walikuwa wakifanya hayo kuchukua pesa, yaakhudhuna arada hadha aladna wa yaquluna sayughfaru lana. Anakuja mtu na atataka mimi uniandike kwenye Taurati nipate heshima mbele za watu. Kwa hiyo uniandike, unitafutie andiko fulani bin fulani bin fulani ni katika kizazi cha Nabii Harun, iendelee kusoma mpaka kiyama. Wote wanajifahamisha. Alafu Allah anasema yaakhudhuna arada hadha aladna, wanachukua thamani chache za kilimwengu kwa kazi hiyo wanayoifanya, kuwaandikia watu maandiko wakayatumbukiza kwenye Taurati ili wale watu wajifaharishe. Alafu anasema sayughfaru lana, tutasamehewa. Qur'an haiko hivyo.
La ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Haijiliwi na batili, si mbele yake wala si nyuma yake, imehifadhiwa, nikishushwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakimin hakimin hamid. Ukiitakidi kwamba Qur'ani imetiwa mikono, imechafuliwa, kuna aya zimepotoshwa. Wanasema kwamba eti Suratul Ahzab ilivyoshushwa ilikuwa ni sawa na Suratul An'am urefu wake. Alafu Ali na Uthman akazifuta zile aya zote zilizotaja ulil qurba, kina Ali na watoto wake zinazowasifia. Uthman akazifuta zile aya zote, ikabaki Suratul Ahzab katika udogo huo unaoona, lakini ilikuwa urefu wake kama vile Al-An'am. Tuangalie An'am na katika 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, basi 12. Turejee kwenye Ahzab. Ahzab ya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 5. Ngapi kaziondoa Uthman? 7 nzima. Uthman kaziondoa 7 nzima. Nini husda yake? Atakayeitakidi juu ya Qur'ani itikadi hii kafir. Wa in salla, hata kama atasali, wa sama, hata kama atafunga, wa hajja, hata kama atahiji, wa zama annahu muslim, na akadai kwamba yeye ni muslim, kafir. Hawa ndio Shia na Ashari. Kwa hiyo wana haki Waislamu wajuwao kuielimisha hii jamii. Mtoto mpaka vya shule tumeviona vijipiga hivi, hii Husainiyati ya juzi. Basi kina mama wengine wanaona aibu, wanajificha, wanajipiga piga nini, kafuata kula basi, hana ushia, hana chochote. Na watu ambao wamerubuniwa wakaona kwamba ni dhehebu, sio dhehebu, ni dini kama vile Uyahudi. Shia ni dini yenye kujitegemea, sio madhehebu. Ahlus Sunnah wal Jamaa ni mkusanyiko wa madhhab. Madhhab ya Shafi'i ni katika Ahlus Sunnah, madhhab ya Malik ni katika Ahlus Sunnah, madhhab ya Hanafi ni katika Ahlus Sunnah, Hanabila katika Ahlus Sunnah. Na madhehebu za Ahlus Sunnah hazikuwa hizi nne tu, hizi ndizo zilizobakia zilizopata wa kuzinusuru na wafuasi. Kulikuwa na madhhabu ya Hammad bin Zaid, Hammad bin Salama, al-Imam al-Auza'i, Abdullah ibn Mubarak al-Marwazi, Layth ibn Sa'd wa Misri na wengine. Zimeporomoka, zimekosa wa kuzinusuru. Hizi zimebaki al-madhahib al-fiqhiyya al-arba'a. Wakaandika wafuasi madhehebu vitabu, kina al-Imam al-Baihaqi wakaandika juu ya madhhabi ya Kishafi kwa kiasi kikubwa Baihaqi, na Baihaqi hakumuona al-Imam Shafi'i rahimahullah, mpaka wakasema ahlul ilm Shafi'i atakiwa amshukuru Baihaqi kuliko Baihaqi kumshukuru Ash-Shafi'i. Kwa nini? Kwa kazi aliyoifanya ya uandishi. Hawa ni madhhabi, hawakutofautiana katika itikadi, hawakutofautiana kwamba khalifa baada ya mtume ni Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala. Hawakutofautiana kwamba Aisha ni mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam duniani na akhera. Wametofautiana kwenye madhahibi, kwenye mambo ya kifiqhi, kwenye furuu ya kifiqhi, na baadhi walikuwa ni walimu kwa baadhi nyingine. Shafi'i mwanafunzi wa Imam Malik ibn Anas kwenye madhhab. Shafi na madhhab, Malik ni shekhe wake na ana madhhab. Shafi'i hakumuona al-Imam Abu Hanifa mwaka aliyokufa Abu Hanifa 150 ndio mwaka aliozaliwa Imam Shafi'i. Hakumwona Abu Hanifa, lakini kasoma kwa wanafunzi wa Abu Hanifa, Muhammad ibn al-Hasan al-Shaybani na al-Qadhi Abu Yusuf Yaqub. Kasoma Ahmad bin Hanbal kwenye fiqh mwanafunzi wa Shafi'i, Shafi kwenye hadith mwanafunzi wa Ahmad bin Hanbal. Wao kwa wao amechukulia na yeye. Ushia sio dhehebu kama hizi. Ushia ni dini, ina taratibu zake, ina mambo yake, wana hija zao kwenye mashhad. Tosha kama mashia si wema, wanamzaki na kumtukuza na kumwombea rahma Abu Lu'lu'a al-Majusi aliyemuua Umar ibn Khattab, na kaburi lake liko Kashan, Iran. Kaburi la Abu Lu'lu'a al-Majusi aliyemuua Umar ibn Khattab limetengenezwa kwa marumaru na kunakuwa na ziara kuna kulizuru kaburi hilo. Ishara ya nini? Wanampigia makofi aliyemuua nani? Umar ibn Khattab. Yusuf al-Bahrani ni katika mashehe wa Kishia wakubwa. Yusuf al-Bahrani ana kitabu Ash-Shihab al-Thaqib fi ma'na an-Nasib, anasema hivi: ayuha al-mudda'i hubb al-wasi, ewe mshia unaidai kwamba unampenda wasi. Wasi ni Ali bin Abi Talib. Wamemwita wasi kwa kuitakidi kwamba ana wasia wa mtume juu ya uongozi. Wasi. Ewe mwenye kudai ya kwamba unampenda wasii, wala tasma bisabbi Abi Bakr wala Umara, na ukawa huko tayari kumtusi Abu Bakri wala Umar, kadhabta wallahi fi da'wa mahabbati, umeongopa kwenye madai kwamba eti unampenda wasii. Tabbat yadaka, iangamie mikono yako. Satasla fi ghadin saqara, na kesho kwenye umuri kiyama utakwenda kuingia kwenye moto wa saqar. Kaifa tahwa amira almu'minin, utampendaje amiri almu'minin Ali? Waqad araka fi sabbi man adahu muftakira, ilhali na kuona katika kumtusi au kuwatusi waliomfanyia uadui Ali wakampokonya nafasi yake, katika kuwatusi hao na kuona wewe muftakira, yani unajibanabana, huwezi, wewe muongo, iangamie mikono yako. Nani? Yusuf al-Bahrani ametaja beti hizi kwenye Ash-Shihab al-Thaqib, pia nimeziona kwenye kitabu cha Ni'matullah al-Jazairi Al-Anwar an-Nu'mani. Hawa ni wenzetu hawa. Kwa nini hawa mashehe wetu hawasemi juu ya hawa? Wao wameng'ang'ana na Wahabi na Wahabi, mawahabi na Wahabi. Wahabi nini? Wahabi ndevu kaya kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wahabi ni kanzu kakata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hamjaziona hadithi? Simkae mwambie jamii ya hawa, sisi kuna kufuru gani tumefanya? Kufuru gani tumefanya sisi? Ni kuzipenda hadithi, tukafundishana kwenye misikiti yetu hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kuhifadhishana kwenye misikiti yetu Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni kuambia watu kwamba wapende masahaba na kuisoma itikadi yetu juu ya masahaba. Haijawahi kutokea. Bora ya umma, bora ya watu katika umma huu baada ya mtume wa nabii huu, isipokuwa masahaba wa Mtume Muhammad. Bora ya watu, la kana wala yakun, haijawahi kuwa na haiwi. Kisha baada yao ni matabi'in, khiyaru tabi'in, kisha baada yao ni atba'u tabi'in. Hawa sisi tunawaenzi na tunawaheshimu. Kwa nini? Kwa kauli ya Mtume Muhammad, khairu nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Sasa nani mwingine asimame awatetee wale masahaba wafufuke kwenye makaburi yao? Ni upi wajibu wetu sisi kwa watu ambao kwa ajili yetu baada ya Allah wamekhiari kuwaacha wajane wake zao, Mayatima na watoto zao. Sisi tunalipi kwao? Hatuwezi jihadi sawa, hatusemi. Basi hatusemi, hatupazi sauti zetu, hatuwatetei. Ukiona kuna misikiti inaitwa Masjidu Aisha, ujue wanaofanya hayo kwa namna nyingine ya kipekee wanamuenzi Aisha, kuambia watu kama nyinyi kwenu hapendezi, kwetu tumempa jina la msikiti Aisha Ummul Mu'minin. Ukiona kuna msikiti umeandikwa Umar ibn al-Khattab, ni kwa maana kama hizo, hasa wale wasiopendeza zaidi kwa Mashia, Abu Huraira, Umar ibn al-Khattab, Uthman bin Affan na wengine. Sisi ni wajukuu wa masahaba, wajibu kuwatetea masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aisha alijiliwa akaambiwa, na ametaja hii athar al-Imam Ibn Asakir, alijiliwa na baadhi ya matabiina wakamwambia, ewe mama, araaita ila alladhina yasubbuna Aba Bakr wa Umar, umeshawaona wale watu wanaomtukana Abu Bakar na Umar? Akamwambia, kipi kinachokuhuzunisheni nyinyi kikakupeni huzuni? Hawa ni watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameshazikata amali zao, kwa maana hawaswali tena, hawafungi tena. Wa ahabba alla yaqta'a alaihim al-ajr, lakini amependa Allah asiwakatie ujira. Wawatukane kina Abubakar na Umar, wanawaongezea kwenye hasanati zao. Lakini sisi tutasimama kidete juu ya masahaba wa Mtume Muhammad, tutasimama kidete juu ya Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tutapaza sauti zetu, tutasema ili hata ikifika siku ya kiyama kwamba ya Rabb, hakuna kubwa ambalo tumeliweza ila hili hapa la kupaza sauti zetu, tukasema ya Rabbal alamin. Hiyo ni udhuru kwa sisi. وإذ قالت أمة منهم لم تعظون قوما الله مهلكهم أو معذبهم عذابا شديدا قالوا معذرة إلى ربكم ولعلهم يتقون. Allah anatuambia kwenye Qur'an Al-A'raf, waliposema kikosi cha watu katika Bani Israili waambia wale ahlul ilmi waliokuwa wakiwakataza wale watu waliokwenda kuvua samaki siku ya Jumamosi ambayo ni haramu kwao, haramu kuvua siku ya Jumamosi, na ndio siku ambayo Allah ametia mtihani kwamba ndio siku samaki wanakuwa ni wengi kiasi kwamba wananyanyua vichwa vyao kwa wingi wao mpaka wananyanyua vichwa, alafu ndio siku haramu kuvua. Bani Israili wakawa wanafanya hila ya haramu kuhalalisha haramu, wakawa wanachimba mitaro, wakachimba mashimo, samaki wakawa wanatumbukia, alafu hawachukui, wanasema haramu kuvua Jumamosi, haramu. Jumapili wanakuja wanachukua kwenye mashimo na mboga zao. Ahlul ilmu wakamwambia, mmewavua Jumamosi? Wakasema hapana, tumewavua leo Jumapili. Wakamwambia hapana, mmewavua ile siku ambayo mmewachimbia mashimo. Hawa wanajaribu kuwanasihi na kuwa wengine wakawaambia ahlul ilm, mbona wapata tabu? Lima ta'idhuna qauman illahu muhlikuhum, kwa nini mnawapa mawaidha na kujitaabisha kwa watu ambao Allah atawaangamiza tu hawa, au muadhibuhum adhaban shadida, au atawaadhibu adhabu kali, tabu ya nini? Wakasema ma'adhiratan ila rabbikum, tunafanya haya tupate udhuru mbele ya Allah, walaallahum yattaqun, na huenda hawa wakaacha haya wakamcha Mola wao subhanahu wa ta'ala. Sisi tusema haya kwa mantiki kama wallahu min wara'i alqasd, lakini jukumu la hii jamii ya Kiislamu ni jukumu letu. Hawa wanaochotwa wakabebwa wakachukuliwa, Shia wana hila nyingi sana na wamelenga dini yao kwenye vipato, na wanawapata watu kwa kiasi kikubwa sana kwa sababu ya uduni wao wa hali. Mashia wanatoa utoaji wasiogopa ufakiri, wallahi alazim. Kila mahali utakwenda utakuta kwamba kuna mkono fulani wameutoa na wanaendelea kutoa.
Tumeyakuta haya Pemba, kuna visima vingi wamevichimba katika mji fulani. Tumeyakuta haya mikoani kwa kiasi kikubwa. Sisi tumeizunguka Tanzania yote isipokuwa mkoa mmoja tu. Haya tumeyakuta kwa kiasi. Wanajenga nasar bure, vitabu madaftari wanatoa bure, uji bure. Mwezi wa Ramadhani ukifika, wazazi wenye watoto wale sukari, ngano, mafuta, bahasha yenye 50,000 bure. Umefika sehemu wanachinja mbuzi 40 kila Alhamisi, watu wanapanga msururu. Unakwenda wewe unasema hawa watu hawafai, una mikono mitupu. Watu hawakuelewi, hawafai hawa. Mtu anakuuliza hawafai hawa, hawafai, hawafai hawa, wanaofaa wako wapi? Yaani sio kwamba hajaelewa kwamba hawa wasiofaa wanatupa, nyinyi mnaofaa hamna kitu. Wallahi alazim. Kimbiji kulikuwa na markazi yao, wametangaza atakayeleta mtoto kusoma ushia hapa unapewa 50,000. Wewe ni juhudi yako na jitihada zako, utawakusanya wangapi mtaani, unaoleta pale 50,000 kila mtoto, kila kitu. Jamii ya watu wasiokuwa na kipato. Mtu anamtoa mwanawe, amemchukua mtoto dada yake, kama mtoto kwa shangazi yake, twende ukasome, twende ukasome, twende ukasome. Kuna pesa. Wallahi alazim. Kijijini kwetu Kigome, karibia na Pangani, wanakuja na lori fuso la vyakula, wanampa kila mtoto anaosoma Shia. Hawabagui kwamba mtoto huyu ana wenzake wangapi kutoka nyumbani kwao. Yaani mfano na watoto wako watano sita, hawabagui kwamba wewe ameshapata yule pale, wewe hapana, hapana. Anapewa huyu, anapewa mbili, anapewa tatu, anapewa nne, anapewa tano. Wanaingia watoto nyumbani kwao, wana rungo la vyakula, mzazi mwezi na nusu, miezi miwili hana wasiwasi. Kinachotokea ni nini? Ambaye mtoto wake ni mmoja anakwenda kusoma, anatafuta watoto wengine wa ziada. Na wakifika wakati wa kupewa, wanapewa bila kubagua. Wengi wa watoto walioathirika ni watoto waliotoka kwenye madarasa za kupiga madufu. Hawa ndio wahanga hawaathirika wakubwa kwenye kile chuo chao. Na mpaka leo waathirika wakubwa wa Mashia ni hawa watu wa Kisufi. Nadra kuwapata ahlu sunna wal jamaa. Kwa nini? Hawakuwa na misingi thabiti, hawakusoma itikadi yao, itikadi ahlu sunna wal jamaa. Nini Qur'an, nini masahaba, nini watu wa Mtume. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani na wazee wangu, tuna jukumu wallahi alazim kwa hawa watu hawa. Masahaba wameshaondoka, tabiina hawako. Hali ya umma mmeachiwa nyinyi, hali ya umma mmeachiwa nyinyi. Kuna kuulizwa juu ya huu umma, juu ya huu umma, kwa kila mmoja kwa nafasi yake. Sisi kule tulifanya kampeni ya mtu kwa mtu alengeushia tumfuate. Vipi? Vipi? Kwani wana matatizo wale? Hujui? Mimi naona kama ni dhehebu tu. Dhehebu eh. Unamfahamisha kwa muongo, sio kwamba hajui, anajua kuna jambo anatafuta tu. Basi mwingine anakuwa na haya, anakuwa na aibu, na nini. Shia makafiri. Shia makafiri. Ushia ni ukafiri. Baadhi ya ilmu wanasema hakuna udhuru mtu anaingia kwenye ushia. Baadhi wanasema hakuna udhuru. Qur'ani iko, hakuna udhuru tena. Hadithi za Mtume zipo, hakuna udhuru tena.
Aisha ameshatakaswa miaka 1440 na ngapi nyuma, bado wamtukana. Huna udhuru wewe, Qur'ani ipo. Unapewaje udhuru juu ya ushia? Unapewaje udhuru? Mashehe wachasema, wapewaje udhuru? Kusikia umeshasikia, wapewaje udhuru wewe? Udhuru ni kwa mtu anaishi mashambani, vijijini, hana alim, hana juzuu, hana Qur'an, hana chochote kinachoendelea. Wewe wasikie kila siku ugomvi. Mwingine anasema ugomvi tu, wanapenda ugomvi tu. Haya tuliyosema tusutwe, aje mtu atusute mwenyewe, mezidi kuwasingizia jamaa wa watu. Na ugomvi nao gani? Tukuletee vitabu vya Kishia. Kurasa hapa, kitabu hiki hapa kimechapishwa Irani, kimechapishwa Qum, hiki hapa. Shia wakitaka umoja na Ahlus Sunna wavikane vitabu vyao vyote. Kama sisi hatuna kitabu kinaitwa Usulul Kafi, Furu'ul Kafi, Al-Istibsar, si man la yahdhuruhu al-faqih. Hatuna kitabu kinachoitwa Al-Istibsar, hatuna kitabu kinachoitwa Shihabu Thaqib, hatuna kitabu kinachoitwa Al-Anwar an-Nu'maniyya, hatuna kitabu wavikane wavikatae. Hatuna Biharul Anwar ya Al-Majlisi iliyosheheni matusi ya wazi. Hatuna kitabu Anwar Nu'maniyya. Waislamu ameandika mwenye Anwar Nu'maniyya Ni'matullah al-Jazairi matusi juu ya Umar. Ameandika hivi: Umar ibn al-Khattab kana musaban bida'in fi duburihi la yahda'u illa bima'i rijal. Umar alikuwa amesubiwa na maradhi katika utupu wake wa nyuma. Hayo maradhi ya Umar kwenye utupu wake wa nyuma hayatulii mpaka yapate maji ya wanaume. Kuna tusi kubwa zaidi hili juu ya Umar. Umar ni nani? Umar ni Umar Amirul Mu'minin. Katukanwa na Ni'matullah al-Jazairi matusi haya ya wazi. Aje mtu aseme waongo mwawazulia mashia. Babako akiambiwa haya wakasema babako nani mbele ya Umar? Nani babu yako mbele ya Umar? Umar ni Umar. Umar ni Umar. Umar ni Umar ibn al-Khattab. Sisi Umar kwetu ni nembo ya dini. Kutukana maneno haya. Angetukanwa sheha wako wa shahia ungesemaje? Juu ya sheha wa shahia ungesemaje? Juu ya sheha wa shahia ungesemaje? Huyu ni Umar Amirul Mu'minin, watatu kuingia peponi baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad, Abu Bakr, Umar, ambaye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameliona kasri lake peponi na akamwona mwanamke ananawa nao kwa maji, akataka kuingia alikague, akakumbuka wivu wa Umar ibn Khattab, akamsimulia, nimeliona kasri lako ewe Umar, nikataka kuingia kwenye kasri lako, nikakumbuka wivu wako ya Umar. Akawa analia Umar, mimi nitakuwa na wivu juu yako ya Rasulullah. Analia Umar. Umar ambaye hawezi kuhimili shetani kupita kwenye njia anayopita Umar. Ma laqiyaka ash-shaytanu salikan fajjan illa salaka fajjan ghayra fajjika, hawezi kukutana na wewe shetani ukiwa unapita kwenye njia, ila shetani atabadilisha njia isiyo kwa njia yako. Huyu hana kima mbele ya Shia. Na umpate Shia anamwita mtoto wake Umar. Na wale walioingia kwenye Ushia ambao walizaliwa wakiwa wameitwa kwa majina ya Umar wanajibadilisha kwamba mimi naitwa Ammar, mimi si Umar, mimi ni Ammar. Kwa nini siwezi kujiita kwa jina la kafiri? Ameandika haya Umari Juma Mayunga Dar es Salaam, kwenye tafsiri yake ya Kiswahili imechapishwa Iran Qum. Tuko nayo tafsiri ya Mayunga, amebainisha sababu ya kujibadilisha jina alilopewa na babake Urambo Tabora. Mimi sasa hivi naitwa Ali Juma Mayunga, sio Umar. Sisi tunabadilisha watu Agostino tunamuita Umar, huyu asema mimi sio Umar, mimi ni Ali. Haifai kujiita Umar, haifai kujiita majina ya kafiri. Kitabu sio cha Kiarabu, cha Kiswahili. Sasa Waislamu waambiwa nini? Nani anayesimamia wajibu huu wa fardhu ain, fardhu kifaya? Ahli sunna wal jamaa wanaonekana ni wagomvi kwa kila koti, kwamba hawa kila mtu amte mdomoni wao, hakuna aliyesalimika na midomo yao. Sasa tusizungumzie Sufia wameharibu, tusizungumzie Shia na Asharia wenye itikadi hizi, tusiwazungumzie Makadiani. Kuitahadharisha jamii ya Waislamu, hii ni faradhi kwa sisi. Muda wa kuwa hasingiziwi mtu, yanayosemwa ni yao, yako kwenye vitabu vyao, bali alikuwa waje wakane kwamba si kitabu chetu, waje wakane hiki kitabu si chetu sisi Mashia. Na pia wakifanya hivyo wana msingi wao unaitwa taqiya, hatuwaamini kwa asilimia zote. Taqiya wanasema kile wasichokiitakidi, wanakwenda kinyume na kile wanachokiitakidi katika mioyo yao. Huu ni msingi wao, na wamewanasibishia uongo maimamu kina Jaafar as-Sadiq kwamba eti wamesema taqiya ndiyo dini yangu na ndiyo dini ya wazee wangu, hana imani asiyekuwa na taqiya. Taqiya maana yake naweza nikaja kwako nikakudanganya, nikaendana na wewe, lakini mimi na jambo langu. Hiyo ni taqiya. Taqiya wanafanyiwa makafiri. Aya za Qur'ani zathibitisha taqiya wanafanyiwa makafiri, Shia wanafanyia Ahlu Sunna. Kwa inaitwaje hiyo? Inaitwa unafiki. Wallahu almusta'an. Muomba Allah subhanahu wa ta'ala bi asma'ihi alhusna wa sifatihi alula aizindue jamii ya Islam, jamii ya Ahlu Sunna wal Jamaa, wawaone maadui wale ambao ni maadui wao, wale ambao ni maadui wa mtume wao Muhammad, maadui wa wake zake Mtume Muhammad, maadui wa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayhi. Sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillah.